Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana tunaweza tukasema kwamba ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo Zari the Boss Lady alipata heshima fulani ambayo alikuwa anahitaji kwa muda mrefu sana,
Yep. Sana sana. Jana kwake of course mambo yalikuwa ni burudani sana. Unajua amekutana watu tofauti, viongozi, unajua ni sifa kubwa sana.
kujuana na viongozi wa nchi wakubwa. Huyu Ummy Mwalimu anafanya kazi kwenye ofisi ya rais, hatari sana,
Ukipa ofisi ya rais. Kwa manake na kipindi cha uhai wa mheshimiwa alikuwa ni waziri wa afya.
wa afya.
Ndio kapambana na COVID Tanzania, tukapaka tukanyosha mikono ikanyoka ikakimbia.
Zari ni sasa hivi tunaweza tukasema wanawake wanajiita shoga yake.
Yeah. Kwa hiyo manake Zari
Anapata simu ya moja kwa moja kwa Ummy Mwalimu,
Anapigiwa. Vipi balozi wetu wa utalii? Unasemaje hili swala? Unasikia kwa kweli? Ya, sasa hivi tupo njiani.
simu ya moja kwa moja. Lakini hebu wewe sasa fanya hapo ulipo.
Anapigiwa simu. Utateseka mno sana. Ndio maana watu wanaumia Zari akipiga hatua, kuna Watanzania wanajisikia vibaya wengine, lakini unajua mtu amejitolea, anaipenda nchi mpaka
Achana hata na kuipenda. Yani Zari, endapo watu wakimpokea na kusema bwana huyu ni tunampenda shemeji yetu, lakini wifi yetu, na nini na vitu kama vile, kama ameamua kufanya hili jambo la kitaifa ni vizuri tunampokea, kwa sababu tunasema Watanzania ni wakarimu.
Yep. Okay. Yeah. Okay. Kweli. Ni wakarimu.
Hey!
Na sisi huwa hatubagui mtu. Sisi tunaishi na kila mtu fresh na
Kwa maana yake wanaotukana sana unaweza kukuta unaanza kutengeneza wasiwasi wa uraia wao.
Wewe unaonekana umechanganya. Mtanzania yuko hivi. We niambie kwenu ni wapi? Unakuta mzazi mmoja hata sio Mtanzania.
Unajua, baba wa taifa Nyerere baada ya kuweka kwamba tusiulize, kuweka ile sheria kwamba tusiulizane kabila.
Yep. Ni kwamba wewe unatokea, mimi ni kabila fulani. Unajua kuna bado kuna japo kuna tamaduni bado zipo hapa Tanzania. Mtu afika akwambia, wewe kabila gani? Ah, kumbe wa kwetu wewe. Hebu kaa hapa kabisa hapa. Wewe wa kwetu kabisa, kaa hapa. Lakini baba wa taifa alikataa. Unafika unauliza kwamba sawa, wewe unatokea wapi? Na mkoa fulani. Ah, sawa sawa. Haina haja, una kigezo gani kama ni kazi, umesomea wapi?
Una kigezo gani na nini kama ni kazi? Na sio kuulizana wewe kabila gani.
Wewe kabila gani? Kwa hiyo kabila gani ili wewe? Ah, bana mimi ni kabila fulani. Ah, nyie watu mnapenda pesa sana nyie. Ah, wewe utatufilisi. Inakuwa sio poa.
Inakuwa sio poa. Kwa hiyo Zari bwana, sisi kama Watanzania wazalendo kutoka kwa Together Online, Captain pamoja na Kelly, Watanzania wazalendo na uraia wetu ni wa Kitanzania kuanzia cheti cha kuzaliwa mpaka cheti cha taifa.
Okay. Yep. Mpaka cha ndoa, kila kitu.
Tunasema sisi tumekupokea kwa moyo mmoja kwa sababu mila na desturi yetu ni ukarimu.
Sawa sawa. Sisi kama bungeni wamekupokea, wewe nani utakaye pinga? Wanapinga ili weje?
Wanapinga ili weje?
Wakina Umi wamempokea Zari.
No.
Kwa hiyo unaenda hapo Zari ndio anakuambia mama.
Ofisi ya rais, yani kwamba unajua anapofanya kwanza hivi kwamba huyu ni kitengo cha ofisi ya rais, yani maana yake huyu na rais ni hivi.
Yani
Maana yake anaweza Zari akampigia Ummy Mwalimu yuko ofisini, lakini kwa pembeni yake kukawa na rais.
Na rais yupo bana.
Tena isitoshe sasa hivi rais ni mwanamke, maana yake wanawasiliana.
Mwanamke. Yeah. Unajua Zari, unajua hata kipindi kile baada ya huyu mama kuwa ameteuliwa kuwa rais kutuongoza, alimpongeza akisema kwamba sisi na wanawake nguvu moja, sisi wanawake tuenda kuongoza mataifa.
Pongeza sana. Nguvu.
Kwa sababu aliweza kumposti mwanamke, alimposti yule makamu balozi.
Hao ndio maana hata amepata watu balozi.
Sasa wanawake wako vizuri sasa hivi. Sasa hivi wanawake sio wale wa kulialia, mwanamke anakuta nilia tu mnaomba hela ya nikashinue wigi. Hayo shagatoka kule. Mwanamke bado analilia mambo ya mawigi. Mwanamke ni kupambana sisi tuokoe vijana. Kwa sababu unajua tunaamini wanawake ni watu wenye huruma sana. Ni wapole, yani kwa sababu akikuongoza.
Hapo hata sayansi zinasema kwamba mwanamke ndo ana akili kuliko mwanaume, ila sema kidogo sisi tunakuwa wa sharp na ujanja ujanja hapa na pale.
Alafu ndo kila kitu. Yeah. Sisi tunajiongeza uongo uongo wa kutosha pale nini hapo maisha unatoboa mapema sana. Lakini mwanamke wana akili sana wakizitumia, lakini wavivu wavivu sasa.
Kisayansi. Mtu anaposema kisayansi
Wale wazee wale wa zamani wale wakina, ukiongea sayansi unaongelea wazee wale wa zamani ambao walikuwa wakina Isaac Newton.
waligundua mwanamke ana IQ kubwa sana kuliko mwanaume.
Ana IQ kubwa sana kuliko mwanaume. Sawa sawa, Zari yuko vizuri sasa hivi. Nchi ya Tanzania kidogo imempa heshima.
Ya, sisi kama wazalendo tunasema Zari, tumikia vyema taifa Taifa lako. Tumikia vyema taifa lako.
Kwenye ubalozi.
Katika kuhakikisha unawatengenezea mazingira mazuri watoto wako. Unajua hapa hivi Zari anaweza sio anajitengenezea yeye mazingira, lakini ameshatazama mbali kwamba nikifanya hili ni faida kwa Nillan na Tiffah.
Kabisa. Watoto wake. Na Tiffah kwa yuko proud na Tanzania kwa sababu ana watoto, watoto ambao wamezaa na Diamond ambao ni Mtanzania, na watoto pia ambao ni wa Tanzania.
Sema watu unakuwa hawatazami mbali kwamba huyu mwanamke kwa nini ameamua kujitolea, kwa nini ameamua kufanya hiki?
Yeah. Sawa.
Kumbe anakuwa ametazama mbali kwamba bwana, mimi nafanya hiki kwa sababu Nillan atakuja kuishi hapa.
Kwamba kesho. Yeah.
Mimi nafanya hiki kwa sababu Tiffah ni wa hapa hapa. Kwa hiyo nchi inapoendelea, manake wakina Tiffah pia wanaendelea. Kama sisi tukiwa chini, hata wakina Tiffah pia
Wanaendelea, inabidi watabaki pale pale. Kwa hiyo inabidi ikiwezekana hata aombe uraia wa Tanzania tu akae tu hapa. Yaani ule
Huyu ni Mtanzania huyu.
ule si Uganda ni nini? Hivi unaruhusiwa kuna na uraia wa sehemu tatu?
Zote unaruhusiwa.
Au nchi zote? Sio kama ni mbili tu, kwa sababu hapo kuna Uganda ambao wamezaliwa, afu kule South Africa tunasema wa kuhamia.
Asana vunja pamoja.
Kwa hiyo anahamia huko. Kule kuna labda Uganda hapa vunje. Mimi sipajui.
Ya, kama anaona labda Uganda hawampi fursa.
Mchongo nini? Mchongo hazipo nini? Kwa nini unavunja? Mimi nimezaliwa Tanzania.
Kwa sababu kwenye comment wanasemaga Uganda sisi hatumshobokei.
Kwa maana yake kama amshobokei basi aje Tanzania.
Labda ni huko tu Tanzania, maana yake kama umshobokea aje huko kutu wanapomshobokea.
Kwamba avunje, mimi sijazaliwa Uganda, nimezaliwa Chato mkoani Geita. Zari the Boss Lady. Sasa tumezaliwa kule, mimi nimezaliwa Chato mkoani Geita kwa sababu zamani kwaga
Yaani hapo hivyo ni kusema tu kwamba mimi babangu chimbuko lake ni Chato.
ya Kagera karibu na Uganda.
Sasa Harmonize alijipatia uraia wa Nigeria chap.
Kama mimi mamangu ni Nigeria.
Mamangu mimi ni Nigeria na jiji fulani akakitaja kiko kwa pale pale, wakapigiwa mpaka watu wa kule.
Akataja. Watu wakasema hey, wakasema hey, wewe Nigeria hapo kumbe wewe ndugu yetu, hey, hey. Maisha yakawa ni burudani.
Kwa hiyo maana yake hata Zari tu aseme babangu mimi raia wa Chato.
Yeah. Kwa ni wa Chato, Chato kutoka Chato unaingia Biharamulo, Kagera unaingia nani huko wapi? Huko unaingia huko nani Mtukula mpaka Uganda.
Mtukula wa
Kwa maana yake wataamini sema kweli bana, si unajua Chato ni karibu na huko Uganda. Kwa hiyo watakuwa babake ni wa Chato. Sisi tunampa uraia.
Karibu sana. Karibu sana.
Njoo Chato. Jipe tu Chato. Chagua tu wilaya yoyote hata Moshi, fresh.
Yasa kwamba Zari akiwa Bongo ana kwamba Zari akiwa Bongo unamuogopa kama mamako mzazi. Anasema kwamba ufurukuti. Juma Lokole anaambiwa jamani kwamba Juma Lokole, Zari akiwa Bongo unamuogopa kama mamako mzazi, hufurukuti, maana maisha yako yote ameyashika kwenye kiganja chake cha mkono, siku akijitikisa tu na ukileta jeuri kibarua ndo kuishi naye cha uchawa na chakula na chakula cha bure, kwamba na chakula cha bure.
Okay.
Umeelewa hapo hivyo?
Na chakula bure.
Yani na chakula cha bure, yani hela ya kupata chakula bure.
Okay. Chakula.
Bado tunarudi mle mle.
Kiswahili ni kimoto.
Kwa Bisandra utavisikia kwenye redio.
Kwa hiyo inabidi amheshimu.
Sana.
Haya bana. Juma
Weka komenti yako hapo chini, sitopitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.